Nadhani kuna umuhimu wa kamati ya kanuni ingejaribu kuangalia tufanye nini kuhusu ule uhuru mpana wanaopewa mtu wa kuzungumza lolote hapa, ikiwemo uchochezi. Maana wananchi wanaelewa, wananchi wetu wanaelewa nini maana ya uchochezi na nini maana ya upinzani wa kujenga. Sasa tunachokiona hapa muda mwingi ni uchochezi, reckless, impunity, yani wanazungumza kwa kweli mheshimiwa, sijawahi kuona kitu cha namna hii katika miaka yangu 10 ya hapa bungeni, na jinsi tunavyokwenda joto ndio linazidi kupanda. Hawajali amani tuliyo nayo hawa watu. Ninamuunga mkono Mheshimiwa Lekule Laizer alivyoyazungumza hapa asubuhi. Kweli hatuwezi kuchezea amani tuliyo nayo. Ni kisiwa pekee tulichobaki hapa sisi. Nadhani ni bustani ya Eden, watu hawajui. Watu hawawezi kuwasikiliza kwa sababu ya matatizo mkayakuza, mkaya amplify, mkadhani kwamba wananchi wanaweza wakariot. Haiwezekani. Sisi cheap popularity, you are very right. Mheshimiwa, sisi juzi hapa kila mmoja hapa amepewa nafasi ya kutoka nje kutembea kwenda kujifunza kule masuala ya kibunge, masuala ya maendeleo. Mbona tumekwenda nchi jirani hapa juzi juzi hapa, unaambia bwana uwe na tahadhari unapotembea, na tunakushauri ikifika saa 12 afadhali ulale kabisa, hakuna amani hapa. Kwa hiyo mimi nafikiri tupime tuone jinsi tunavyoweza kuregulate huu uhuru. Kwa kweli Mheshimiwa Mwenyekiti umezidi, na nadhani kamati ya kanuni ingeangalia ifanye nini ili kuweza kuwadhibiti hawa watu ambao ndimi zao hazina staha. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikirudi kwenye hoja, nawapongeza waziri wa mifugo na naibu wake kwa kuja na mpango mzuri wa maendeleo ya mifugo na uvuvi kwa mwaka 2015-16. Pia nipongeze kwa utekelezaji wa wizara hiyo. Wamekuwa na matatizo ya ufinyu wa bajeti, kila mmoja anajua, lakini mimi nadhani nina mambo machache, yapo mapungufu ni mengi kutokana na tatizo hilo, lakini mimi ningeliomba tu kitu cha kwanza nisije nikasahau kwamba kwa muda mrefu nimekuwa nikizungumzia ile ranchi ya Tanganyika Packers ambayo iko kata ya Kitaraka, tarafa ya Itigi, wilaya ya Manyoni. Hiyo ranchi imeshindikana Mheshimiwa Mwenyekiti kuibinafsisha. Huo ndio ukweli. Book value ya hiyo ranchi ni sifuri. Majengo yale hayawezekani mtu yeyote kuyahuisha tena, haiwezekani. Kwa hiyo mimi ningelishauri toka awamu ya pili nafikiri ya tatu ile wameshindwa, ile PSRC sijui ni majina yamebadilika, Holding Corporation sijui wameshindwa kubinafsisha kabisa. Watu wamekuja wengi mataifa ya aina mbalimbali wameshindwa kuweza kuchukua hiyo ranchi, lakini imeleta mfarakano kwa wananchi. Wananchi hawana raha kukaa katika ardhi yao na maeneo yao. Mifugo ina shida ya mahali pa kuchungia, malisho yake yanakuwa haba. Sasa mimi ningelishauri serikali ione uwezekano wa kuwapa eneo hilo wananchi wa Kitaraka, Msisi na maeneo hayo ya Doroto ili yaweze kuwanufaisha. Badala ya kukaa ni miaka nenda rudi, sasa hivi almost 30 years now. Kwa hiyo mheshimiwa, ningeliomba wakati wa majumuisho mje na jibu ambalo sisi tunaweza Mheshimiwa Mwenyekiti, tukawaeleza wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mkoa wa Singida hakuna asiyejua. Mkoa wa Singida na jirani mkoa wa Shinyanga ndio tunaofuga kuku kwa wingi sana hapa nchini. Kuku wake watamu, tunakula sana kuku wa maeneo hayo hapo, lakini wananchi wake hawanufaiki, hawapigi maendeleo na zao hili na mfugo huu kwa sababu ya tatizo la ugonjwa huu wa kideri. Sasa serikali inasemaje? Maana wanafuga kwa muda mfupi, ugonjwa unakuja unawafagia wote, wanabaki mikono mitupu. Wale wa kisasa wanaofuga kuku wa kisasa katika miji na nini, wao wananemeka, lakini hawa kuku wa kienyeji ambao ndio wazuri, hata ukienda katika hoteli yoyote bei yake ni ghali kwa sababu ya ubora wake, hawa. Ningeliomba wizara hii ije na utaratibu mzuri. Dawa zinachelewa na zinapokuja tayari kuku wamepukutika na bei iko juu.
Sasa wanashindwa na baadaye hata hizo kuku chache zinazopatikana bei ya mlaji inakuwa kubwa. Mheshimiwa, sambamba na hilo kuna huu ugonjwa huu wa ambao nao hii inaitwa nini, ndigana baridi, black water nafikiri. Hili nalo ni tatizo katika mikoa hii. Dawa hizi kupatikana mara nyingi zinakuwa haba, na hasa wakati wa masika. Kitaalamu nafikiri inaeleweka, wakati wa masika ndio magonjwa hayo ya foot and mouth, sijui midomo na miguu, ndio yanakuwa kero. Kwa hiyo Mheshimiwa, mimi ningeliomba hatua za makusudi zichukuliwe kuhakikisha kwamba dawa au pembejeo za mifugo zinapatikana kwa wakati ili wananchi waweze kunusuru mifugo yao, ili chanjo hizi ziweze kupatikana waweze kufanya. Jingine Mheshimiwa Mwenyekiti, masuala ya majosho yamekufa, mengi yamekufa. Sasa tunafanya nini? Na athari ya kutoogesha ng'ombe mapema ndiyo hayo mlipuko wa magonjwa. Kwa hiyo ningeliomba nalo hili litazamwe sambamba na elimu iweze kutolewa kwa jinsi ya kumanage haya majosho ili yaweze kusustain, tuweze kuboresha mifugo yetu zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni wananchi wetu hupata minada mara moja au mara mbili kwa mwezi. Ni siku zao za mapumziko, na wao huwa wanatoka siku hizo hawafanyi kazi, ni siku hiyo ya kwenda kusherekea kule minadani kupata vitu na kuweza kupumzika. Lakini minada yetu bado haijawa mizuri. Ushuru holela. Mtu akifika pale na mifugo wake auze asiuze, inabidi alipie ushuru. Sasa na hili swala limezungumzwa na wachangiaji wengi. Hebu mngeliliangalia vizuri muweze kuona nini cha kufanya. Sambamba na hilo, vyoo hamna katika minada hii. Halmashauri husika nafikiri zinazohusika na mambo haya mngeweza kuwaomba waweze kuboresha maeneo hayo badala ya watu kwenda kule na kuanza kupata maradhi. Vyoo hakuna, na pale ambako kipo vinakuwa pungufu, inakuwa kero badala ya kuwa nani. Sasa kuhusu swala hilo la minada, mwenyekiti, tumekuwa na tatizo kwamba minada hii inakuwa mbali mbali mbali. Mimi nifikiri kungekuwa na utaratibu tu, kila kijiji kingekuwa na mnada wake. Wale wachuuzi wale wangekuwa na kwenda kijiji kwa kijiji kwa tarehe tofauti wanapanga, lakini unakuta asubuhi mtu anatoka na ng'ombe wake anatembea kilomita kadhaa. Sasa mpaka kufika kule ng'ombe anakiwa, akifika mnadani kule uzito umepungua na bei imekuwa. Mheshimiwa, mwaka 74 75 tulifanya operation vijiji ambako tulitenga maeneo mawili ya malisho pamoja na maeneo ya wakulima. Lakini utaratibu huo umekufa. Hakuna kijiji ambacho tulikuwa tumetenga. Mimi nilishiriki katika operation vijiji, tulitenga kabisa eneo hili ni upande huu itakuwa kwa ajili ya malisho na upande huu itakuwa kwa ajili ya kilimo. Lakini watu wameviolate. Sasa hali sijui kama kuna uwezekano wa kuweza kuona kama wizara hii inaweza ikasaidia ili tuweze kurudi jinsi tulivyokuwa mwanzo.